Kuwa mzuri kwa sababu siku zote mimi naamini wanasema mashabiki wa Simba hawana mapenzi bali wana mahaba na timu yao, na tumekuja katika ngome ambayo sisi Simba tunaamini ni ngome katika Dar es Salaam maeneo ya Stereo, kuona namna ambavyo kuwakumbusha wana Stereo majukumu yetu yaliokuwa mbele kwenda kuisupport timu yetu siku ya Jumapili katika mchezo wetu dhidi ya Waarabu. Kwa hiyo kwa wastani lazima niseme hamasa zimekuwa na msisimko mkubwa, zimeitikia kuwa na mwitikio mkubwa kiasi kwamba wanatupa moyo wana Simba wenzetu kuona namna ambavyo tunapokuja katika mitaa wanatupa support, wanatupokea vizuri, wananunua ticket ili kuona namna kwamba tunakwenda kutimiza malengo ya timu, tunakwenda kutimiza malengo ya Simba yetu ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kukamilika.
Tumekwisha kuzoea sana kwa mnyama Simba. Hiki anachokifanya kuelekea katika michuano ya kimataifa katika dimba la Benjamin William Mkapa ni kama kawaida yake. Vipi maandalizi kuelekea kumkaanga CX Sfaxien? Mmejiandaaje mkiwa kama mashabiki na mnaenda kwa taswira gani kuhakikisha kwamba mnakusanya alama tatu dhidi yake?
Naamini Simba tuna aina tatu. Moja, kuna majukumu kama technical bench pamoja na wachezaji wake. Pili, kuna majukumu ambayo yanatakiwa kufanywa na management ya Simba kwa maana ya uongozi. Lakini tatu, kuna sehemu ya Simba Sports kwa maana ya mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi kwa niaba ya mashabiki niwaseme tu, tuko vizuri, tumejipanga, tuko sawasawa na tutakwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na niwaambie wachezaji wa Simba na niwaambie management wa Simba, sisi mashabiki wa Simba tunakwenda kutimiliza yale ambayo tunastahili kutimiliza kama mashabiki. Tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa na imani na wao watakwenda kutimiliza yale ambayo wanastahili kutimiliza. Inshallah network kwa pamoja itakwenda kufanya kazi, slogan ya nguvu moja itasimama, Simba itakwenda kupata matokeo mazuri.
Mbali na mchezo ambao umemalizika, Simba alipoteza kwa mabao 2-1 wakiwa ugenini. Pengine labda tahadhari ya namna gani ambao unaishauri kama wachezaji wanaosikiliza interview hii waweze kuingia kuhakikisha wana Simba wanapokea alama tatu na kubakiza yale matumaini ya kufuzu katika michuano ya robo finali?
Kwanza sikupenda kuzungumzia mchezo uliopita sana, kwa sababu Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange yajayo. Lakini kwa sababu umeniuliza, sina sababu, lazima niwajibu ili watazamaji wenu waweze kufanyaje, waweze kujua. Naamini kwamba tumepoteza mchezo, naamini kwamba imetugusa, lakini kimsingi tumeyasahau matokeo yote ambayo tuliyapata katika wiki moja iliyofanya, siku tatu zilizopita. Kwa hiyo sasa hivi nguvu zetu, akili yetu, target yetu ni kuangalia katika mechi iliyofanyaje iliyokuja. Bahati nzuri mwenyeji mgeni wetu amekuja katika muda mwafaka. Atakaa siku nyingi, atakula vitu vyetu, tutamlinda wenyewe, atasimama kwenye utili wetu. Hatuna sababu ya kutokupata matokeo dhidi ya wageni.
Amekuja mapema, pengine labda hii haiwezi ikawa tatizo kwa upande wa Simba, kwa maana tunajua amewahi kufika ili kuweza kuzoea mazingira ya jiji la Dar es Salaam pamoja na hali ya hewa kwa ujumla.
Kila chenye mbele lazima kinakuwa na nyuma. Inawezekana ukahisi kwamba amekuja mapema ili mradi wazoe mazingira, lakini kaa ukijua kuna muda mwingine mwanadamu anakifuata kifo mwenyewe. Kuna muda mwingine mwanadamu kifo anakikimbilia. Mimi na imani kabisa Waarabu wamekimbilia kifo na tutakwenda kuwachinja katika uwanja Benjamin Mkapa. Unajua waandishi, ngoja niwaambie, kuna muda mwingine tunahitaji kuwa serious juu ya hili jambo. Kuna muda mwingine lazima tuambizane ukweli, wana Simba. Hii mechi hii ni vita. Ni vita ambayo inahitajika tupambane na tushinde. Vita ambayo unahisi kila silaha ukitumia Simba ipate matokeo, tumia ili Simba iweze kupata nini? Matokeo. Kwa sababu ndugu zetu nyanya chungu hali waliokuwa nayo wanatamani kufanya kila ila na sisi tuwe nayo, lakini siku zote naamini maji na mafuta lazima afanyeje? Yajitenge.
Nyachungwa kina nani? Nyachungwa kina nani?
Kwani wewe Dar es Salaam umekuja lini?
Mimi niko hapa tangu nimezaliwa.
Usingeniuliza hili swali.
Ndio nauliza
Kuna watu wanaitwa nyanya chungu, kuna watu wanaitwa Mwajuma Ndala ndefu, kuna watu wanaitwa fofo. Wewe usiniulize haya mambo shehe.
Bwana Kisugu Mikoi, leo asubuhi kumekuwa na mpambazuko mkubwa sana wa content mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji aliyewahi kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club, akatumikia ndani ya Simba Sports Club, akaondoka, akasema ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo anafanyiwa ndani ya eneo lake la Simba. Leo hii amehamia kwa watani wenu klabu ya soka Young Africans. Kile alichowapa wana Simba kwenda Singida Black Stars, leo hii kutua kwa wana Young Africans, mnamuona yule anaweza kwenda kuonesha zile siri ambazo zilizokuwepo ndani ya Simba Sports.
Kwanza nikwambie ukweli mwandishi, mimi naamini kote ulikuwa unazunguka, sasa ndio umekuja katika sehemu ambapo ulikuwa unahitaji. Yale maswali mengine yote ulikuwa labda unapiga danadana, ukweli ndio huu. Ulitakiwa upite shortcut uniulize nikujibu tu. Lakini nikupe hadithi moja, ndege mmoja kunguru anapenda kula nini? Mizoga.
Nipe hiyo.
Sifa ya kunguru anapenda kula mizoga.
Na moja ya kula kunguru mizoga, sababu kunguru hakufata maadili yalikuwa anatakiwa, na ndio maana moja ya kula mizoga ni adhabu ambayo amepewa na nani? Na Mungu. Kwa sababu kunguru alishindwa kumtii Nabii Nuhu baada ya kumtuma nenda kaangalia nini kilichobaki. Baada ya kwenda kuangalia kilichobaki, alilala katika mizigo na akaendelea na kula nini? Mizoga. Simba ni klabu bora, ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Haipo timu ambaye haitamani kupata mchezaji kutoka Simba Sports, isipokuwa kwa sababu Simba ina management yenye watu makini, wanaingia mikataba iliyokuwa sahihi, wanashindwa kuivunja, wanasubiri wachezaji wamalize mikataba yao, wao ndio wafanyeje? Wachukue. Rudi historia, mdogo wangu, wakati huo uko chuoni unasoma kusomea mambo ya habari. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Jonas Gerard Mkude? Nungunungu, eh? Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Ajibu Migomba? Hawa wote wametoka wapi?
Ndani ya Simba Sports Club.
Mwisho wa siku wakachezea timu gani? Haya ndio maji na mafuta yanapokwenda kujitenga. Kama Simba tulikaa tuliamini ili malengo yatimie kwenda kucheza nusu fainali na fainali klabu bingwa barani Afrika, lazima tunahitaji kufanya rishafo kubwa kwenye timu yetu. Kuna baadhi ya wachezaji tukawaacha, wenzetu kumbe wana malengo ya kufika robo fainali wakaamua kuja kuwachukua. Tusiwalaani, tuwapongeze.
Ah, Kisugu.
Mnawapongeza
Nawapongeza tena Kisugu.
KISUGU MIKOI, mnawapongeza
Kama rais wao rafiki yangu wa karibu Engineer Hersi Said aliwasajili wachezaji akawaambia dhamira kuwasajili wachezaji hawa kuiona Yanga inakwenda kuchukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika, na kweli anakwenda kumsajili Israel Mwenda ili Yanga wachukue ubingwa klabu bingwa barani Afrika, ni kuwapongeza.
Kisugu. Labda ninukuu kwa hili hapa, alishawahi kulizungumza Bernard Morrison ya kwamba chuo cha mpira wa miguu nchini Tanzania kinapatikana ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, the University of the Football. Kile kile ambacho alikizungumza ndicho ambacho tunachokiona takriban kwa misimu miwili ya sasa hivi. Clatous Chota Chama anaondoka Simba anakwenda kwao. Jonas Mkude anaondoka pale anaelekea kwao. Israel Patrick Mwenda anaondoka kule anaelekea kwao. Simba Sports Club ina nini? Ama wao wanachokiona na mipango yao ndicho nyinyi ambacho mlichokuwa nacho kabla?
Leo nimeamini maneno ya Mungu yanakwenda sawa sawa. Leo nimeamini maneno ya Mungu huwa hayapindi. Mungu alizungumza nanyi waandishi wa habari kabla hajatengeneza dunia, alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Leo kama unathibitisha ukweli aliuona Bernard Morrison, wewe ulishindwa kuona ukweli kama mwandishi? Hivi wewe mwandishi leo hujui kwamba Simba ni chuo? Sasa haya yote unafanya ili maneno ya Mungu afanyeje? Yatimie. Lakini Bernard Morrison alichozungumza kiko sawa sawa kwamba Simba ni chuo. Wewe leo mwenye mpira wake kwenye bara la Afrika anasema hii timu ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Wewe unaonaje? Afrika nzima timu zinazoshiriki kwenye ligi ziko 810 kwenye mataifa 54 ambao ni wanachama nini? Wakafu. Wenye mpira wao wanasema kwa ubora Simba ni ya saba. Simba chuo sio chuo? Mpigie kofi Bernard Morrison. Alisema kweli. Waandishi nanyi msaidieni Bernard Morrison. Na nyinyi waandishi kwa kutumia vipaza vyenu sauti, iambieni dunia, waambieni wa Tanzania, waambieni wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chuo cha mpira Tanzania ni Simba Sports. Nyinyi waandishi kwa nini hamsemi? Au mnakwenda kukubaliana na maneno ya Mwenyezi Mungu aliowaonya kuambia wale wao waandishi wa habari na mnakubali hayo?
Mimi kwa upande wangu sikubali.
Sasa waambie Watanzania kwamba Simba ni chuo kwa kauli yako, mpe maiki.
Eh bwana, tumalize na hili hapa.
Kabla ya kumaliza shehe,
Tupe za ndani, tupe.
kabla ya kumaliza, umesema mwenyewe na Watanzania wanakusikia kwamba wewe unaamini kwamba Simba ndio nini?
Tupe Kisugu.
Ni chuo. Mimi na wewe ni marafiki, naleta maombi yangu, tumia maiki zako waambie Watanzania kuanzia leo mimi mwandishi nathibitisha Simba ni chuo. Mpe maiki.
Kwa ubora wa Simba waliokuwa nao mpaka CAF wakaamua kutoa statistiki yenyewe. Mimi naamini ya kwamba ukiona ujue mpaka mtu anakiandika basi ujue kweli kaona, isipokuwa mpaka mzungu anakiandika ujue ni dhahiri amekithibitisha.
Bana, kwanza mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi nzuri. Niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, muendelee kuipa support timu yetu. Tunajua nyinyi ni moja ya mihimili kwenye timu yetu kuwafikia watu taarifa, lakini inshallah naambia wana studio tumekuja hapa kukumbushana Tiketi zipo zinauzwa shilingi 3000. Tuchukue tiketi ili kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu yetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maandalizi aliyofanya tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Tumalize na hili Kisugu.